Hizi kelele ambazo unasikia zinapigwa hapa, watu wote wanataka kusikia neno kutoka kwa Swaiba Mtembezi Antonio Nugaz. Una lipi la kusema kuhusiana na ushindi huu ambao umepata Mfaume Mfaume leo hii?
Cha kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, tuendelee kuisupport Knuckles team. Knuckles team ni sehemu katika moja ya madojo ambayo anatoa mabondia ambao wanapigana good and wenyewe wanasema movable boxing style yoyote wanaweza kutengeneza. Anapokuwa anamuona bondia ni mkali kwa style hii anabadilika. Leo kama utaangalia alikuwa hapigi power-punch kwa sababu mtu mwenyewe yuko vizuri. Watu ambao wana proper guard upigi power-punch. Unaweza ukapiga power-punch ikifika round ya sita umekata upepo, unakutana na kinu unakaa. Kwa hiyo lazima ni art na boxing is art of score. Kwa hiyo unapo score and ukipoteza ile timing ya mpinzani wako kutokuscore, that's a boxing. Na ndio hicho kifanya Mfaume Mfaume. Alikuwa na hit anasogea na hit anasogea, ndio inachotakiwa kwenye ngumi, na lazima tumpe pongezi sana Mfaume Mfaume kwa namna ambavyo mchezo amecheza. Na boxing ni art of entertaining na jinsi vile ambavyo inatakiwa kufanyika na jinsi watu wanatakiwa kufurahia. Na mimi nimefurahi kuona hichi ndo ninachokitaka.
Asante sana.
One punch boxer sio Mfaume.
Asante sana Nugaz.
Wape salamu.
Bwana, huyo ni Antonio Nugaz akizungumza hayo baada ya ushindi huu ambao ameupata Mfaume Mfaume katika ulingo wa Next Door Arena hapa Masaki dhidi ya Chikondi Makawa kutoka Malawi na kuendelea kuwa bingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Hii ni ya Watanzania wote, Mfaume Mfaume akiendelea kuwa bingwa.